Ni Februari 25, 2020, leo ni Jumanne, tunakutana hapa kwenye usomaji na uchambuzi wa magazeti. Nite Kale na kusomea magazeti haya, na kama kawaida mezani kwangu na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania. Na kwa kwanza habari za kitaifa na kimataifa. Habari kubwa kupitia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kina Membe yatimia, katibu mkuu CCM aeleza mfululizo wa vikao, Sugu atikiswa Mbeya, madiwani meya wajiunga CCM, na habari hiyo katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili la Mtanzania. Huko habari nyingine, Kabendera achiwa huru ni baada ya kusota kwa miezi 6 mahabusu. Na kwa habari picha tunamuona hapa Kabendera akikumbatiana na baadhi ya watu baada ya kutoka. Na habari hiyo kwa picha na matukio mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa pili kupitia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tunaenda kwenye habari nyingine ambayo inasema hukumu viongozi Chadema kutolewa ndani ya siku 13, na habari hiyo inasema katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema John Pombe Magufuli ateta na Profesa Lumumba wa Kenya, na habari hiyo inasema katika ukurasa wa 3 kujua yaliyojiri katika kuteta hapo. Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Habari kubwa ni kuhusiana na kitanzi cha Kinana Membe Makamba hiki hapa, na kwa habari picha tunamuona Bernard Membe, Yusuf Makamba pamoja na Abdurahmani Kinana kama unavyoona. Na habari yao kwa kina, JPM kuongoza vikao vya maamuzi mazito wiki hii, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Habari nyingine inasema hukumu ya kina Mbowe na Mwachio, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 5. Huku madiwani 11 na meya wao wakumbwa na kisulisuli, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili Tanzania Daima. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa ni kuhusiana na Disemba 13, 2020, siku CCM iliyopoagiza kuhojiwa Membe pamoja na Makamba. Lakini Mangula afunga kazi ripoti ya Kinana, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 2. Nunua gazeti lako upate habari kwa kina. Habari nyingine ni siku 3 za kuchelewa usajili NIDA za tajwa, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Nunua gazeti lako upate habari kwa kina. Huku madiwani 11 jijini Mbeya wamtosa Sugu watua CCM, na habari hiyo ambayo pia imejirudia kwenye gazeti la Uhuru unajipatia katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Tunaenda kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni kuhusiana na Mbowe vigogo Chadema kuhukumiwa Machi 10, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4. Huku kwa ufupi nasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga Machi 10 mwaka huu kutoa hukumu katika kesi ya uchochezi unaokabili viongozi 8 wa Chadema wakiongoza na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, na habari hiyo kama nilivyokuambia hapo awali unajipatia katika ukurasa wa 4. Nunua gazeti lako upate kujisoma kwa kina. Habari nyingine sema madalali walivyokwepa kodi wabanwa mbavu, ni kuanzia madalali wote wanaoendesha minada. Serikali yazindua mfumo wa utoaji leseni, lengo kuwanasa kila kona mtaani, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4. Lakini waziri Hasunga, vijana wana nafasi ya kukuza uchumi kupitia kilimo, ni habari ambayo inasoma katika ukurasa wa 2. Ukiwa kama kijana, fursa hii angalia kwenye upande wa pili wa gazeti hili, pengine kuna nafasi, kuna maelezo, kuna kielimu ambacho unaweza kukipata kupitia gazeti hili. Huu ndio muonekano wa gazeti hili la Majira. Nunua gazeti lako upate kupata habari zote kwa kina. Tunaenda kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni kuhusiana na adhabu 5 za wakabili Membe Kinana CCM mbivu mbichi kujulikana Jumamosi, ripoti yao kutua rasmi kamati kuu. Endelea kusoma habari katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kama unavyoona muonekano wa gazeti hili leo Jumanne Februari 25. Huku habari nyingine sema ndama wa ajabu aibua taharuki. Na kwa habari picha tunaona mkazi wa kijiji cha Ngirisi kata ya Sokoni katika halmashauri ya Arusha, Mongasi akionyesha wanahabari ng'ombe wake ndama alizaliwa akiwa na midomo miwili na macho matatu, hivyo kutoa gumzo kwa wakazi wa halmashauri hiyo. Na habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 3. Pengine una shauku ya kutaka kujua huyu ndama yuko vipi, nunua gazeti lako ili upate kumuona mwenyewe. Lakini pia pengine unaweza ukajua sababu gani ambazo zimepelekea yeye huyu ndama kuwa hivi.
Habari nyingine sema serikali yatangaza kiama yaanza msako mkali wa madalali vishoka, na habari hiyo sema katika ukurasa wa 3. Ni habari pia ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunaenda kukamilisha habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni kuhusiana na Bashiru awashukia wenye ajenda ya Tume Huru 2020, asema kuibua ajenda hiyo mwaka huu wa uchaguzi ni kutafuta kiki. Apokea meya na madiwani wengine 10. Mbeya hatma ya kina Kinana kujulikana wiki hii. Ni habari ambayo inasomeka katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo. Nunua gazeti lako upate habari zote kwa kina. Kwenye upande wa uchumi tunaona madalali kubanwa sasa watakiwa kuwa na leseni, na habari hiyo katika ukurasa wa pili. Ni habari ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili pia. Lakini kwenye jarida la elimu tunaona mabadiliko makubwa uendeshaji wa vyuo vya kati, na habari hiyo katika ukurasa wa 13 kujua hayo mabadiliko kwenye upande wa vyuo. Huko habari kwenye upande wa ardhi, Lukuvi apiga stop kampuni za urasimishaji ardhi kupewa kazi mpya. Ni habari ambayo imesomeka katika ukurasa wa pili. Tuelekea upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani. Kupitia gazeti la Mtanzania, habari kubwa ni Taifa Stars kuanza na Zambia CHAN, ni habari ambayo isomeka katika ukurasa wa 30. Huku Simba majaribuni mjini Shinyanga kombe la FA, ni habari ambayo isomeka katika ukurasa wa 21. Na kama unavyoona, huu ndio muonekano kwenye upande wa michezo na burudani. Nunua gazeti lako upate habari zote kwa kina kabisa. Gazeti linalofuata ni Tanzania Daima. Na habari kubwa ni kuhusiana na Stand United versus Simba, acha waone wenyewe. Ni habari ambayo isomeka katika ukurasa wa 23. Lakini kikao kizito kumsaka mchawi Yanga Sport Club ni habari ambayo isomeka katika ukurasa wa 23. Nadhani wanaenda kuangalia zile sare vipi, kunani jamani. Huku kwenye upande wa Twiga Stars yarejea sasa nguvu zote under 17, na habari hiyo isomeka katika ukurasa wa 23. Lakini tiketi moja ya Super Bowl inanunua IST, na habari hiyo isomeka katika ukurasa wa 21. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ni kuhusiana na msimamo. Yanga inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 41 katika mechi 22, huku Simba Stand United mechi ya heshima FA, na habari hiyo isomeka katika ukurasa wa 24. Huku Tanzania mwenye wavu Afrika ni habari ambayo pia unajisomea katika ukurasa wa 22. Lakini kocha Yanga matatani ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 23. Okay. Na gazeti lako upate habari zote kwa kina. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kwenye upande wa michezo na burudani. Nunua gazeti lako upate habari zote kwa kina. Tunaenda kusoma gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku. Habari kubwa ni kuhusiana na Simba waandalia dozi nene Stand United leo CCM Kambarage, na habari hiyo katika ukurasa wa 23. Kundanda Mbeya City Sahare za hapa kutoka kimasomaso. Lakini habari nyingine sema mipira ya vichwa yapigwa marufuku kwa watoto, ni habari ambayo isomeka katika ukurasa wa 20. Kwa nini unaweza kuumia vichwa ama ni nini? Lakini ukitaka kujua, nunua gazeti lako upate habari kwa kina kabisa kupitia gazeti la Majira. Tunaenda kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni kuhusiana na Yanga hesabu sasa kwa Azam si Simba. Pumzi yatajwa tatizo, huku asema hawafikirii tena kuwashika vinara hao. Na habari hiyo katika ukurasa wa 30 kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. 7 nataka ukuta wa zege Simba. Huu ndio muonekano wa gazeti hili. Nunua gazeti lako upate habari kwa kina zaidi. Tunaenda kukamilisha habari za taifa na habari za michezo na burudani, lakini kikubwa magazeti kwa ujumla kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni kuhusiana na mambo matatu yaitesa Yanga ligi kuu bara. Kuyajua ikiwa kama shabiki, lakini ikiwa kama mfuatiliaji wa soka, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 32 upate habari hiyo kwa kina. Bado tupo katika ligi kuu, dakika hizi Simba hawakuachi, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 32. Asante sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Tukutane tena kesho katika kusoma magazeti. Naitwa Kayla Medy, nyuma kama ndugu yangu Dalidali. Bye bye.